Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni ikiwa wajibu pia kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani ucha Mungu ndilo jambo pekee litakalo kufanya wewe na mimi kuipata salama katika dunia hii, kaburini na kesho akhera. Imma maudhui ya hutuba yetu ya leo yatakuwa na anwani ifuatayo: kaifa nastaqbilu shahru Ramadhan, namna gani tunatakiwa tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika iman, inna min ni'amillahi azza wa jalla ala ibadihi, hakika miongoni mwa neema kubwa za Allah tabaraka wa taala ambazo amewajaalia waja wake, anja'ala lahum mawasimal khairat, ni pale alipowajaalia, alipowawekea misimu mikubwa mikubwa kwa ajili ya kufanya mambo ya khairat. Tuktharu fiha ta'at, misimu ambayo hukithirishwa ndani yake mambo ya taa. Wa yughfaru fiha sayyi'at, na husamehewa ndani yake makosa. Watutadhaafu fiha alhasanatu, na hufanywa maradufu katika misimu hiyo mambo mema. Tunaambiwa siku za kawaida alhasanatu bi'ashri amthaliha, ukifanya jema moja unalipwa 10 mfano wa lile jema moja ulilolifanya. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutadhaafu fiha alhasanatu, mema hufanywa maradufu ndani yake. Watatanazalu fiha arrahmat, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hushuka rehma nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi Huwa min ajalli almawasimi allati ja'alaha Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio ni miongoni mwa misimu mikubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa waja wake. Huwa shahru siyami wal qiyami, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha juu ya waja wake kufanya ibada ya funga, lakini pia ni vyema wakasimama waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kufanya qiyamul laili. Huwa shahru rahmati wal maghfira, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wa rehma na ni mwezi wa maghfira wa itqu minan nari, na ndio mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaacha huru mashingo ya wale ambao ilithibiti kuingia katika moto wa Jahannam. Sasa ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea misimu mikubwa mikubwa iliyokuwa bora zaidi, ambapo ndani yake hukithirishwa mambo ya taa, na miongoni mwa hiyo misimu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, fakaifa nastaqbilu hadha shahru alkarim, namna gani tunatakiwa kuupokea mwezi huu mtukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani? Awalan nastaqbiluhu bidua, cha kwanza tunatakiwa tuupokee mwezi huu kwa kuomba dua. Ayuballighana Allah subhanahu wa ta'ala fi Ramadhan, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Linaweza likataradadi sual katika moyo wa mmoja wenu, tunamuomba nini Allah subhanahu wa ta'ala na hali ya kuwa zimebaki siku chache tu Ramadhani ishafika. Sasa kuna haja gani ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe Ramadhani? Ndugu zangu, mwanadamu ana masaa matatu. Saa la kwanza ni lile lililopita, na saa la pili ni lile ambalo yeye yupo katika saa hilo, na saa la tatu ni lile saa la muda unaokuja. Sasa unatakiwa ufanye katika ile saa uliyopo wewe yale ambayo yatakunufaisha kwenye ule muda ujao, kwa sababu lile saa lililoko mbele yako wewe hujui atudrikuha amla, je, unaweza kulidiriki au hautolidiriki? Kwa ndani ya haya masiku matatu yaliyobakia, hivi wewe mwenyewe fanya tathmini, ni roho za watu wangapi zitakazochukuliwa? Huenda mimi na wewe tukawa ni miongoni mwa watu ambao roho zao zitachukuliwa na ikawa ni sababu ya kutokuidiriki Ramadhani. Kwa lazima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ayahfadhana fima baqiya min al-ayyam, atuhifadhi, atupe umri katika haya masiku machache yaliyobakia ili tuweze kuidiriki Ramadhani. Faqad kana salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, ama kwa hakika watangulizi wetu wema walikuwa yaduuna Allah subhanahu wa ta'ala an yuballighahum Ramadhan, walikuwa wana kawaida ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhan, wa an yataqabbalahu minhum, lakini pia awatakabalie, awakubalie zile ibada walizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tena wenzetu walikwenda mno, tunaambiwa walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie ibada za mwezi mtukufu wa Ramadhani miezi 6 baada ya Ramadhani kumalizika, na baada ya miezi 6 wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuballighahum Ramadhan, awafikishe Ramadhani. Kwa ndani ya mwaka mzima walikuwa wakimuomba Allah awatakabalie ibada walizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, na walikuwa wakimuomba Allah awafikishe Ramadhani. Sasa wewe ambaye hujafanya hivyo, zimebaki takriban siku 4 au 5 hivi Ramadhani ifike, jitahidi sana kuipokea Ramadhani kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza akufikishe ndani ya Ramadhani.
Lakini pia umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akutakabalie ibada utakazozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiipokea Ramadhani kwa kuomba dua. Na sisi jambo la kwanza tunatakiwa tuipokee Ramadhani kwa kuomba dua. Imekuja katika Musnad ya Imamu Ahmad Ibn Hanbal rahimahullah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha raa al-hilal, alikuwa anapouona mwezi muandamo wa Ramadhani alikuwa akisema maneno haya: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islam. Akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba uandamishe mwezi huu kwa amani na imani na salama na unyenyekevu na Uislamu. Rabbi wa rabbuka Allah. Kisha anayafunga maneno yake kwa kusema Mola wangu na Mola wako wewe mwezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akiuandamisha mwezi kwa amani, utaswali kwa amani, utafunga kwa amani, utafanya qiyamul laili kwa amani, utatafuta riziki zako za kila siku kwa amani. Lakini ikiwa atauandamisha kwa iman, Mtume anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yoyote atakayeisimamisha Ramadhani, atakayeifunga Ramadhani kwa imani na akitarajia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atasamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiupokea mwezi huu chukuchuku. Kana yastakbiluhu bidua, alikuwa anaupokea kwa kuomba dua, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islam. E Mwenyezi Mungu, uandamishe mwezi huo kwa amani na imani na salama na Uislamu. Na ndivyo tunavyotakiwa sisi kufanya mara tu tutakapoona ule mwezi au kupata taarifa za muandamo wa mwezi. Jambo la pili, nastakbiluhu bilhamdi washukri ala bulughihi. Tunatakiwa tuipokee Ramadhani kwa yani Ramadhani ikiingia, lete sana tahmidi, lete sana tahalili, mkabiri Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukufikisha Ramadhani. Fakam min unasi samu Ramadhana fil aami almadhi, ni watu wangapi walifunga Ramadhani ya mwaka uliopita. Fahumul ana yarsuduna tahta turabi, wao hivi sasa wanaingojea Ramadhani wakiwa chini ya udongo. Wayantadhiruna da'watan saliha, na wanangojea dua njema waombewe na wale waliokuwa hai. Walau qila li ahadihim, na lao ingetokea akaulizwa mmoja wao, madha tatamanna, kitu gani unatamani? Laqala siyamu walau sa'atan min shahri Ramadhan, ninatamani lau ningepata fursa ya kufunga japo lisali moja tu la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi wewe ambaye utajaaliwa na Allah kuidiriki Ramadhani ukafunga masaa 12 na usiku ukapata fursa ya kufanya ibada, ukatoa sadaka, ukasaidia wasiojiweza, na Allah akakujaalia mpaka Ramadhani ikamalizika. Ni fursa iliyoje kwako wewe. Leo ndugu zetu yantadhiruna Ramadhana tahta turabi, wanaingojea Ramadhani wakiwa chini ya udongo. Hapo ulipofanya tathmini, ulikuwa na baba yako yuko wapi? Ulizoea kufunga naye. Kama si baba yako, mama yako. Kama si mama yako, mtoto wako. Kama si mtoto wako, mkeo. Kama sio mkeo, ni jirani yako au Muislamu mwenzio uliokuwa ukisali naye. Yarsudu tahta turab, anaingojea Ramadhani akiwa chini ya udongo. Wayantadhiru da'watan salihah, anangojea aombewe, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu makana fil janna, Allahumma akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa ghassilhu bil ma'i wathalji wal bardi wa naqihi min al khataaya kama yunqa thawbul abyad min ad-danas. Sasa wewe unapoidiriki Ramadhani, ipokee bilhamdi wa shukri ala bulughi, kwa Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukufikisha Ramadhani. Wanastakbilu Ramadhana bilfarahi walibtihaj, lakini tunatakiwa kuipokea Ramadhani kwa kufurahi na kushereheka. Hivi ndivyo walivyokuwa Mtume na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba na hata wazee wetu wa zamani. Wakati sisi ndio tunakuwa, ilikuwa ikifika ile yaumu shaki, ile siku ambayo wanatilia shaka huenda mwezi ukaonekana, wakati ule wa magharibi, macho yao yote wanatazama magharibi kule kuangalia, je, mwezi utaonekana ama hautaonekana. Na ikitokea mmoja wao kauona, basi anawaita wenzie, njoo usimame hapa, tazama. Wakithibitisha kuandama kwa mwezi, utaona wanapiga vigeregere. Nastakbilu Ramadhani bilfarhi walibtihaji, tunatakiwa tuipokee Ramadhani kwa kufurahi na kushereheka. Lakini leo tunadogesha suala hili na kuona ni suala la kawaida. Na hivi sasa hivi ni utandawazi, mtu anajua hata saa 4 za usiku nitapata habari. Yani anakuwa hana shauku ya kuipokea Ramadhani. Sivyo walivyokuwa Mtume, sivyo walivyokuwa maswahaba na hata wazee wetu waliotuzaa wakati sisi tunainukia. Ilikuwa ni vigeregere hasa mwezi unapoonekana. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu bimajii shahri Ramadhan. Ilikuwa ni kawaida ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwapa bishara njema masahaba wake kuhusiana na ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na suala lolote la bishara ni suala lenye kufurahisha. Mtume alikuwa anataka wafurahi. Alikuwa akiwaambia nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alikuwa akiwaambia qad ja'akum shahru Ramadhan shahrun mubarak, kwa hakika umekujieni mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye baraka. Tuftahu fiha abwabul janna, hufunguliwa ndani yake milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na hufungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya moto. Watughallu fihi shayatini, na mashaitani wote hutiwa mnyororo. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani yake mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku mmoja ambao usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurima, basi yoyote atakayenyimwa kheri ya usiku huo kwa hakika atakuwa amenyimwa jambo kubwa. Na hata baadhi ya wanawazuoni wakasema Lailatul Qadri ukiitaka vizuri itafute toka ile siku ya kwanza Ramadhani inaandama. Usingojee katika lile siku la mwisho tu. Siku ya kumi la mwisho zidisha tu kufanya taa kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anza kuitafuta pale tu Ramadhani inapokuwa imeandama, kwa sababu usiku huo khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurima, yeyote atakayenyimwa kheri zake basi wallahi atakuwa amenyimwa jambo kubwa. Tutafute kuanzia ile siku ya kwanza, lakini kumi la mwisho tuzidishe. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ay yahfadhana fima baqiya min al-ayami wa ay yuballighana Ramadan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha almu'minun, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika hutuba ya pili kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya hutuba kama tulivyoeleza katika hutuba ya kwanza, kaifa nastaqbilu Ramadhan, tunaupokea vipi mwezi mtukufu wa Ramadhan? Tunaipokea Ramadhani biaqdi al-azmi sadiq, kwa kuweka Maazimio ya kweli, ala ightinamihi, kuipatia faida Ramadhani. Hapo ulipo fanya tathmini, kama una miaka 40, ukitoa ule umri wa miaka 15 wa balighi, ina maana unazo Ramadhani 25. Hizo Ramadhani 25 zimekupa faida gani? Au umezipatia faida ipi? Manake wewe unazo la'allakum tattaqun 25. Na kama Allah atakupa fursa ukaidiriki Ramadhani ya mwaka huu, hujui Ramadhani ijayo utafika. Sasa ikiwa hujui kama Ramadhani ijayo utafika, ipokee Ramadhani biaqdi al-azmi as-sadiqi ala ightinamihi, kwa kufunga maazimio ya kweli uipatie faida hiyo Ramadhani. Wa imarati awqatihi, na uviimarishe vile vipindi vyake. Usikubali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kazi ikawa ni kucheza karata tu, kucheza bao na dhunna. Usikubali vikakupotea vipindi vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Viimarishe vipindi vyake kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusoma sana Qur'ani, kwa kuleta sana dhikri, kwa kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikubali nyakati zake zikapotea hivi hivi. Huenda ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Ramadhani ya mwaka 2025 huenda tusiione. Lazima tuimarishe bil a'mali saliha, kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Faman saddaqa Allah ta'ala saddaqahu Allah. Yoyote atakayekuwa mkweli kwa Allah, akamsadikisha Allah kwa kutenda matendo yaliyokuwa mema, basi Allah atamthibitisha katika khairi. Wa aanahu ala taa, na atamsaidia katika taa. Wa yassara lahu subula alkhairi, na atamrahisishia njia za khairi. Ukiwa mkweli katika ibada, Allah anakusaidia kwenye taa, na sio kukusaidia tu, anakurahisishia zile njia za kufanya mambo ya kheri. Lakini ukiwa ni mrongo mrongo tu, unaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuonyesha kwamba na wewe ni mmoja katika Waislamu, ukipatwa na tatizo Waislamu wajumuike pamoja na wewe, wewe si mkweli kwa Allah. Allah hawezi kukuthibitisha, Allah hawezi kukupa msaada katika taa, Allah hawezi kukurahisishia njia za kheri. Lazima tuwe wa kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna min akbaril hirmani wa a'zamul khusrani, na hakika kunyimwa kuliko kukubwa zaidi na hasara iliyokuwa kubwa zaidi, an yadrika almar'u hadha ash-shahru al-karim fala yughfaru lahu dhunubahu, ni mtu aidiriki Ramadhani au diriki mwezi huu, halafu mwezi unaondoka hajasamehewa. Wala tahutu anhu khatayahu, wala makosa yake hayajaondoshwa. Huku ni kunyimwa kukubwa na ni hasara kubwa kuliko hasara zote. Yani Allah kakujaalia umeidiriki Ramadhani mpaka Ramadhani inaondoka hujasamehewa, makosa yako hayajafutwa, wewe umepata hasara kubwa, umenyimwa sana. Maana kuna baadhi ya watu wanadhani kunyimwa ni kutokuuza biashara, kunyimwa ni kutokupata kipato cha pesa, kunyimwa ni kunyimwa seti za kidunia. Hapana, ni kunyimwa mambo ya kheri kama haya. Kutoka kwa Jabir ibn Abdullah anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam raqa al-minbara, alipanda kwenye mimbar. Alipopanda ile ngazi ya kwanza, faqala amin, akasema amin. Akapanda ngazi ya pili akasema amin. Alipopanda ya tatu akasema amin. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sami'naka taqulu amin thalatha marrat, tumekusikia unasema amin mara tatu, hiyo amin ina nini ya Rasulullah? Mtume akawaambia, lamma raqaitu almimbara darajata alula, nilipopanda mimbari ngazi ya kwanza, jaani Jibril, aliniijilia Jibril, faqala li, akanambia, ya Muhammad, shaqiya abdu adraka ramadana wansalakha minhu falam yufar lahu, amepata hasara yule mtu ambaye ameidiriki Ramadhani Mpaka Ramadhani ikamalizika, halafu ikawa hakusamehewa, huyo kapata hasara. Nikaitikia amin. Na maana ya amin, Mwenyezi Mungu tutakabalie dua hii. Na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haina pazia. Kwa hiyo hilo likawa limepita. Mtume akawaambia, nilipopanda ngazi ya pili, Jibril aliniambia, shaqiya abdu adraka walidaihi au ahadahuma, amepata hasara mtu ambaye amewadiriki wazazi wake wote wawili au mmoja katika hao wazazi wawili, falam yudkhilahu aljanna, ikawa hawakumuingiza peponi. Yani hakuwafanyia wema ambao utakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Huyo kapata hasara kubwa sana. Nikaitikia amin. Na la tatu aliniambia, shaqiya abdu dhukirta indahu falam yusalli alayka, amepata hasara yule mtu ambaye umetajwa wewe Muhammad mbele yake, kisha yeye akanyamaza kimya, akawa hakukutakia rehema. Mahallu shahidi tunapokusudia sisi ni ile hasara ya mwanzo, kwa sababu ndio maudhui ya hutuba yetu ya leo. Ni mtu ambaye ameidiriki Ramadhani, Ramadhani ikaondoka, alafu akawa hakusamehewa. Kwa hiyo lazima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tufunge maazimio ya ukweli. Kama ni kutubia, tulete toba za kweli. Tusikalie tu kuimba, maanake kuna baadhi ya watu wanaimba tu, ya tawwabu tub alaina waghfir lana walwalidina, lakini hana ukweli ndani ya nafsi. Ya tawwabu tub alaina, anatubia kwa kuimba tu, lakini haleti toba ya kweli. Inamalizika Ramadhani, anarudi kwenye yale yale moja kwa moja, anakuwa minal mustahziina billah, ni watu, ni miongoni mwa wale wenye kumcheza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kija Ramadhani wewe watubia, Ramadhani kimalizika unarudia katika hayo hayo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuipokee Ramadhani kwa kutenda yaliyokuwa mema. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وقوله الحق المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، والحمد لله على التمام والكمال. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab